Takribani wanadiplomasia na raia 2,200 wamehamishwa kutoka Afghanistan kwa ndege za kijeshi wakati juhudi za kuhamisha watu zikiendelea kushika kasi nchini humo. Uhamisho wa raia nchini Afghanistan unatokana na wasiwasi ulioibuka kufuatia wanamgambo wa Taliban. Kundi la Taliban limesema linataka amani na limeahidi halitalipiza kisasi kwa maadui zake wa zamani, wakilenga hasa Marekani na washirika wake wa jumuiya ya kujihami NATO. Aidha, utawala wa Taliban umeahidi kuheshimu haki za wanawake, lakini kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu. Hata hivyo, licha ya ahadi zote hizo, maelfu ya Waafghan, hasa wale waliofanya kazi kwa ushirikiano na vikosi vya usalama vya kimataifa kwa zaidi ya miongo miwili, wanapanga kuondoka nchini humo. Afisa wa usalama wa mataifa ya Magharibi amesema, tunaendelea kwa kasi kubwa na juhudi za kuhamisha watu. Hadi sasa hatujapata changamoto zozote na tumefanikiwa kuhamisha zaidi ya wafanyakazi 2,200, maafisa wa usalama na Waafghani waliofanya kazi katika ofisi za ubalozi. Afisa huyo hata hivyo hakueleza ni lini safari za ndege za umma zinatarajiwa kuanza. Hakuweza pia kuweka wazi idadi ya raia wa Afghanistan waliokuwepo kati ya watu hao 2,200 waliohamishwa kwa kutumia ndege ya kivita ya Marekani ya kubeba mizigo. Naye waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Priti Patel amesema tayari taifa lake limefanikiwa kuhamisha watu wapatao 1,000, wakati waziri mkuu Boris Johnson akiahidi kufanya kila liwezekanalo kuepusha mzozo mbaya wa kibinadamu nchini Afghanistan. Alisema, tutafanya kila juhudi kuwasaidia wale waliosaidia jumbe maalum wa Uingereza nchini Afghanistan, na pia tutasaidia kwa kila hali eneo pana la Afghanistan ikiwemo kuzuia mzozo wa kibinadamu. Baada ya Taliban kuchukua usukani, afisa mwandamizi wa kundi hilo amesema mmoja kati ya viongozi na waanzilishi wake Mullah Abdul Ghani Baradar amerudi nchini humo kwa mara ya kwanza baada ya kuwa nje kwa zaidi ya miaka 10. Afisa huyo mwandamizi ameliambia shirika la habari la Reuters viongozi wa Taliban watajitokeza kwa macho ya ulimwengu tofauti na miaka ya nyuma ambapo alikuwa akiishi kwa usiri mkubwa. Wakati hayo yakiarifiwa, kundi hilo limelipua sanamu ya kiongozi wa dhehebu la Kishia aliyepambana na Taliban wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Afghanistan miaka ya 90. Sanamu ya Abdul al-Mazari, mbabe wa kivita aliyeuawa Taliban mnamo mwaka 1996 wakati wanamgambo hao walipochukua madaraka kutoka kwa wapinzani wao, lilipuliwa. Mazari alikuwa kiongozi wa Waislamu wachache wa dhehebu la Kishia waliopata mateso makubwa chini ya utawala wa Taliban. Waislamu walikuwa wengi wa madhehebu ya Sunni. Noela Shila, MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.